Serikali ya Urusi imeishtumu Ukraine kwa kujaribu kufanya mashambulizi ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drones kwenye ikulu ya Kremlin nchini Urusi kwa lengo la kumuua Rais Vladimir Putin, hizi zikiwa ni shutuma kubwa zaidi ambazo Urusi imeitoa dhidi ya Ukraine tangu vita dhidi yake ianze. Ikulu ya Urusi ijulikanayo kama Kremlin imesema imechukua shambulio hilo kama hatua za kigaidi iliyopangwa na italipiza kisasi wakati wowote na popote itakapoona inafaa, Sky News pamoja na Al Jazeera iliripoti. Urusi inadai kuwa Ukraine imerusha ndege mbili zisizokuwa na rubani kuelekea ikulu ya Urusi jana usiku katika kile kinachodaiwa kuwa ni jaribio la kumuua Rais Vladimir Putin. Rais wa Urusi hakuwepo katika jengo hilo wakati huo, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry amesema. Afisa mkuu wa rais wa Ukraine Mykhailo amesema Ukraine haina uhusiano wowote na tukio hilo linalodaiwa kutokea. Rais wa Ukraine Zelensky kwa sasa yuko nchini Finland na anapanga kusafiri hadi Ujerumani kwa dhumuni la kuomba msaada zaidi katika kijeshi kutokana na washirika wa Magharibi. Hiyo imekuwa ni habari kubwa kwelikweli katika habari za kimataifa, lakini kama hapo unavyojionea katika hiyo video ikionyesha tukio hilo lilivyotokea.